Alright, bana, niko na King Moker hapa. Na King Moker bana, juzi kati hapa tuliona stories kwamba wewe sasa hivi ndo msanii ambaye aliyekuwa gavana Mombasa CS Joho amekuchukua, sijui amekusign. Story ikawa ni kama fununu hivi. Nataka tu uweke wazi kwa sababu sasa hivi niko nawe moja kwa moja hapo. Useme story.
Yani ona hata sisi tukitoka, mimi like leo kabla tupatane na wewe tumekuwa na session na msanii fulani, tukamaliza na yeye, na meneja wangu ameniambia Moka, unajua leo nitakutana na Nyota na ujue lile swali utaulizwa, lakini ujue ile swali ufai, yani kwamba meneja amenikataza sifai kulizungumzia. Like kwamba kama ni vitu like vipo watu wataviona, so no comment kwa sasa. Ndio.
Lakini labda unakutana naye CS Joho labda ama inakuwaje?
Ndio hivyo nimekwambia ndugu yangu, mimi nimekatazwa kwamba Moka usizungumzie, yani kwamba mimi nikijifanya hata najua kusema ati kwamba ati oh, ndugu yangu ugali wangu.
Wewe umekatazwa usiseme kwamba umesainiwa ama haujasainiwa. Lakini je, unakutanaga na CS Joho?
Ndio hapo hapo tarudi kwamba Moka unaenda kukutana na Nyota na Nyota atakuuliza ili swali, usiongee chochote, usijibu. Yani kwamba nimeambiwa niachane nalo kama lilivyo. Nadhani management hao ndo wanafaa kuli address. So ikifikia muda, ndugu yangu si ni wewe tu litakufikia wewe kwanza, naamini hivyo.
So iwe kwamba pengine haujasainiwa, alafu itokee kwamba Joho amependezewa na kipaji chako na anakuhitaji afanye kazi na wewe. Vipi utakubali?
Okay, kwanza ni check boss, nimeambiwa Moka usizungumzie kuhusu hili jambo lolote, ila si kwa Joho tu, kwa yoyote investor yote ambaye yuahisi yuwaweza kufanya, yuweza kuwekeza. Mimi niko na management yangu, watakuja wataketi, tutaleta hoja, tukiona tunaweza fanya kazi tutafanya. Yeah, like management ipo, lakini ma investor wanakaribishwa. Ndio.
Captain Nyota TV. Captain Nyota TV number 1.